Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo ningependa nikudokezee tiba ya magonjwa yanayoshambulia viungo au maumivu kwenye viungio mbalimbali, yani joints. Watu wengi hupata maumivu kwenye joints mbalimbali. Haya magonjwa yanaweza kusababishwa na vitu vingi. Inaweza kutokana na ongezeko la uric acid, lakini pia inaweza kusababishwa na ajali mbalimbali kwenye viungio, uzito uliokithiri, yani uzito ukiwa juu zaidi inaweza kapelekea viungio kupata shida mbalimbali. Sasa kuna dawa kama aina mbili ambazo nitakuwa utumie kwa haraka haraka kama endapo utasikia maumivu kwenye viungio mbalimbali. Kwanza nitakiwa utafute majani ya ukwaju, kama unaweza ukapata majani ya ukwaju. Kama huwezi kupata basi tunaweza tukawasiliana. Majani ya ukwaju tunautwanga, ukiyapata mabichi ni mazuri zaidi. Unayasaga kwenye blender, lakini iwe kama tope tope fulani, alafu unakuwa unajichulia, yani unajichulia viungio ambavyo vinauma, itakusaidia sana. Wakati huo unaendelea na tiba hiyo, inatakiwa utafute mboga aina ya celery kama unavyoonekana hapo. Hii mboga ni nzuri sana na uzuri inapatikana kila sehemu. Hii mboga unaisaga, unapata juisi yake, yani utakuwa unatumia vijiko vikubwa vitatu kutwa mara tatu mpaka pale utakapokaa vizuri. Ni nzuri sana kwa tatizo la joints. Na kwa leo sina la ziada ndugu msikilizaji, asante na ubarikiwe sana.